Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Mama Tariki, leo nataka nizungumze kitu kimoja ambacho kimekuwa sasa hivi bwana, baadhi ya wazazi kuzungumza kwanza tangu chungu 15 mpaka leo chungu 20. Kuna watu wanalala na wake zao wanapeana miguu. Ndio nakupa iko kishuntu.
Kichwa chini miguu juu.
Amna, wanapishana miguu, yani wewe kichwa na kwa kule huku. Sababu ni nini? Kuna watu mpaka leo hii hawatengewi maji na wake zao. Kuna watu mpaka saizi chai ya mahaba wanajipikia wenyewe.
Na wanafunga.
Mwanamke kanuna. Kuna wanawake mpaka saizi mmejinunisha kama mmelishwa juisi ya mabungo. Wanawake mmenuna midomo hii na mmeivuta midomo kama sungululu. Kwa sababu nafsi moja tu, watoto hawajapata nguo za sikukuu.
Patamu hapo.
Sio umeelewa vizuri? Huko nyumba zinawaka moto, nyumba zinafuka moshi.
Hatari.
Mzazi unajua kabisa mume wako kipato chake ni 400,000 kwa mwezi. Sawa, unataka nguo tatu, Idi mosi, Idi pili, Idi tatu. Sio unaelewa vizuri? Na nguo sasa hivi Baba Tariki unazijua mjini.
Azishikiki.
Nguo hazishiki bila laki, mwanao hajavaa nguo. Unaona vizuri, bila hivyo utamvalisha migauni special ile.
Sio nguo wala kiatu.
Migauni special, migauni ina kofia, ina kipochi kama inaenda kupokea kipaimara.
Na skongingo.
Unaona vizuri? Lakini nguo ukitaka nguo kabisa ya maana mwanao avae aonekane, laki, 20,000, 30,000.
Aswa.
Leo hii mzazi anamwandama mwanao wanawake mfuko mnamo mna huruma na ume zenu, unamuharasi mume wako sasa hivi. Watu wamenuniwa, wanaume wamenuniwa sasa hivi. Unashangaa kwa mwanaume huko kapita shati kama vile katema mbuzi. Shati limejikunja kama katema mbuzi kwa sababu ya sikukuu. Wanawake sasa hivi ndio unapowaona mwanamke hataki kusikia kitu. Sio, hamna mtu asopenda mwanae avae, sivae.
Kwa kweli.
Kila mtu mwanae anapenda awe smart, aonekane, lakini hali jamani mnaiona. Hali mnaiona, ikipatikana hiyo nguo moja moja, tushukuru Mungu, mtoto kacheza sikukuu.
Sema alhamdulillah, ndio.
Lakini hakuna. Hata hivyo wazazi mnatueleleza wanaume, wanaume tumechanganyikiwa, hatuchani ndevu, ndevu zimetusimama na mimi kabla bendera mjumbo nyumba 10.
Poleni.
Wanaume tunavurugwa, hakuna nyumbani utafute furaha kwa mkeo hakuna. Watu wamepishana vyumba kulala mguu na mguu na mguu huu.
Kisa nguo za sikukuu.
Kisa nguo za sikukuu za mtoto. Wanawake mnafanya mpaka sasa hivi watu wanaume tuchukie majumba yetu. Hali msiangalie jamani, tungekuwa tunapeana majukumu wanaume kweli kaambiwa kuambiwa kutafuta kwa jasho. Mwanamke atazaa kwa uchungu, lakini kuwa kidogo na utu, roho ya utu.
Huruma.
Roho ya huruma. Mnatufanya mpaka tunaongea peke yetu njiani kama chizi.
Na kuna ada zinakuja.
Ada sio zinakuja, ada zimeanza leo.
Ada tayari.
Leo ndo zimeanza ada.
Na wengine washarudishwa. Mtihani.
Mimi kwa mmoja hajaenda.
Mambo.
Sio ndio vizuri. Mambo yamebadilika, lakini leo wanawake mnatufanya mpaka tunajuta kwa nini kuchagua. Kwa nini nilikuoa? Kuna mtu asopenda mwanae avae.
Nguo moja ridhika.
Kuna mtu asopenda, lakini ikipatikana hata hiyo moja, shukuruni jamani. Uhakika wa pilau kula sikukuu hatuna.
Shukuru ukipata nguo moja.
Mnatueleleza wanawake, mwisho wa siku tunajuta kwa nini tuliwaoa. Baadhi yenu mlonuna, mmenuna midomo kama sungululu saizi. Hamsemi, unapika futari huku unaimbia taarabu futari.
Kama nawaona.
Ifike wakati jamani muonee huruma waume zenu. Wanaume zenu suruali zote zimekaa kama vile zimenyooshwa na pasi ya mkaa.
Misuli inafunguka.
Misuli inafunguka jamani. Mwanaume wa watu kama kishingo namna hii kama twiga iko seru.
Anajuta.
Anajuta akiona nyumba yake tu mwanamke mkali kama pilipili kutoka kwenye makaburi. Ifike wakati jamani watu punguzeni. Ikipatikana hiyo moja tushukuru Mungu.
Kabisa.
Jogoo wa mchana.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.